Muturi, akina Wamalwa, akina Martha Karua wote. Ruto is shocked how it happened. Kalonzo Musyoka can attract such a big magnitude. I want also to tell William Ruto, having a Gideon Moi to State House is zero. Gideon Moi has no impact at all. At all. Gideon Moi is a nobody. You get what I'm saying? Gideon Moi is not an issue. You understand what I'm telling you? Gideon Moi is not even a point to discuss about. Yaani Ruto amekosa kuzunguka Kenya, atafute marafiki watakaomsaidia, atafute second term. Sasa imebidi amerudi Rift Valley. Unajua napenda opposition sana. I like opposition. I like team opposition. The united opposition. Kila mtu amelock kwao. Kila mtu amelock kwao. Kila mtu amelock kwao kabisa. Kalonzo amelock Ukambani. Riggy G amelock Mount Kenya. Matiang'i amelock Kisii. Raila Odinga amelock kwao nyumbani Ujaluoni. George Natembeya amelock Western Kenya. Sasa Ruto ameanza kutafuta Gideon Moi village. Wamemrudisha village. Is back to the village. Ruto amerudishwa nyumbani kwa village. Aanze kupanga mambo ya Baringo, aanze kupanga mambo ya yani upange Rift Valley. So you have been subjected to arrange yourself in Rift Valley. So you can't go to Ukambani to look for friends. Ruto can't go to Kisii to look for friends. Ruto can't go to Mount Kenya to look for friends. Na hii formula ya opposition is working. I'm telling you guys, it's working. So someone thinks Gideon Moi joining William Ruto is a plus. That is zero. Zero. Gideon Moi comes from Rift Valley. Already we assume Rift Valley iko na William Ruto. Sasa Ruto kupanga mkutano eti watu wametoka KANU wameingia eti watu wametoka KANU party eti wameenda State House. That is zero work. I like to tell opposition, you are moving very, very well. You are properly structured. How you have planned this man, venye mmepangia Ruto, I agree mia kwa mia. Because Ruto cannot move from his community. He can't go to Ukambani. He can't visit Kisii. He can't go to Western Kenya. He can't even Nairobi. Imemshinda. Now ile biashara amerudishwa, you have narrowed Ruto to a villager. Na niliwaambia mapema, you know we can't do away with Riggy G. You can't do away with Matiang'i. You can't do away with Kalonzo Musyoka. You can't do away with Martha Karua and Justin Muturi Wamalwa and Natembeya. Hii timu lazima ishikane. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha hii timu imeshikana. Hiyo ndio biashara yangu kama Andrew. I will use social media. I will use physical meetings. I will use all the means possible this team to remain united. And that's what I'm advocating for daily. Because Ruto, in fact, nitamwambia for the first time, opposition inatingiza serikali. For the first time, you have locked William Ruto. Ruto can't get out of Rift Valley. Eh? Ruto cannot move out of Rift Valley. Ni kunoma mazee. Hii ni noma. Eh? Unajua nimepiga hiyo hesabu, nime connect the dots. Nimeuliza mbona Ruto, unajua NIS, National Intelligence Service, ilikimbia sana Create the narrative that Kalonzo Musyoka anaenda State House usiku, ambao ni uongo. Wakakimbiza kueneza hiyo ujumbe fake fake kila mahali, ndio akina Gachagua waweze kukasirika. Waseme Kalonzo basi atanunuliwa na tuachane na yeye. Ruto akashindwa kusambaratisha Kalonzo Musyoka from the team. Wakakuja na propaganda ingine, wakasema eti Matiang'i ni mtu mzuri kwa serikali sababu yeye hatukanani. Hiyo ni propaganda ilikuwa imeletwa na NIS. I'm telling you, hiyo kitu ikafail. Sababu aje niwaambie ile formula Gachagua alifanya yenye kidogo imeleta hii move imeanza kuwa sweet. You know, watu wengi wameona Gideon ameenda State House, wakafikiria sasa, Gideon ameenda huko. Gideon has zero impact when we discuss the politics of this country. He is only riding that his father was a president for 24 years. Nothing else. Alisema alienda akafungia watu, akaongea na watu wa Mount Kenya, akafunga, akaloka. Mnanielewa venye nasema? Then kuna huyu George Natembeya. Nakwambia kuna kitu kingine hapa ambao ni muhimu sana. Huyu mtu, kuna mtu hapa ananiambia, kuna mtaniruhusu kwanza nisome hii message. Eti Nruche, I was for Matiang'i, but Kalonzo nimechange. Sasa wewe hata hufai kuongea hapa mahali tuna discuss ofisi hii. Sasa Matiang'i na Kalonzo hakuna tofauti. Matiang'i Gachagua hakuna tofauti. Hii ni timu moja, tunatafuta kura. Sisi we are one family. Kuniambia tumetoka kwa Matiang'i umeenda kwa Kalonzo, you are misled. Ama kuniambia umetoka kwa Kalonzo umeingia kwa Matiang'i, you are misled. You don't understand the journey. You don't understand the process. You don't understand what we are doing as a team. I'm saying very simple. United Opposition will agree on one flag bearer. Msikuwe na differences within yourselves. Msikuwe na tofauti kati yenyu. I want to see people working together. Our common political enemy is William Ruto. Nobody. William Ruto is our common political enemy. So tusikuwe na mix, oh, kumeendaje, kumefanyikaje, hapana. Na venye opposition imepanga, Ruto amefungiwa kila mahali. Sasa ameanza kutafuta Gideon Moi. Akimaliza kutafuta Gideon Moi, atafute Alfred Keter. Akimaliza Alfred Keter, atafute Kipruto Arap Kirwa. Akimaliza kwa Kipruto Arap Kirwa, atafute Isaac Ruto. Akimaliza kutafuta Isaac Ruto, amtafute Kamkateti. Anza kutafuta watu kwa village ya Rift Valley. Kisii West tafuta watu, hiyo ishaenda. Mount Kenya West tafuta watu, ishaenda. Ukambani West tafuta watu, ishaenda. Tukienda pale Western Kenya West tafuta watu, Natembeya amefunga. How will you be a second term president? Under which science? Show me the practicality that Ruto, you are going to be a second term president. You lost significant votes. You lost significant votes from Mount Kenya. Karibu milioni 4. Raila Odinga akakuahidi kuwa atakusaidia. Saa hii ako mafichoni. Raila Odinga haonekani, atembei, ako mahali ametulia, anakunywa kahawa yake vizuri. Kama ni mulisiki na vitu zingine pole pole. Watu wa Raila wote wenye walikuwa na kiherehere wote, akina Peter Kaluma, akina Gladys Wanga, akina mnawajua wote wameenda missing. Wameenda missing. Nowhere to be seen. Wameenda. Wameenda missing. And I can tell you,